Bima Pub, urahisi wa maisha.
Eh? Sema tena, uwekezaji. Ingani je zitambo la gwazama pana kabisa. Gale bandari ya gulagigwa. Epataine, hebu niambieni, hebu sasa tulikutambula neza kinakaa. Hebu niambieni. Hivi leo hii ndio maana nawaambia hizi ni philosopher, tusigombane kuhusu philosophy. Ni philosophy tu, philosophy tu, philosophy. Ni paradigm, ni mtazamo. Tusigombane kuhusu mitazamo. Nawaambia mfano mwingine. Hapa Sekenke. Sekenke hii hapa. Hebu chukulieni, kwa sababu kwa wenzetu wa China hiyo inawezekana. Hebu chukulieni hapa Sekenke, sisi mlima tunapanda kwa juu. Akatokea mtu akasema, kwa nini mnapanda kwa juu? China wanamfanya. Akasema sasa, au pale Kitonga pale tunapoteza sana maisha ya watu. Akatokea mtu akasema, mimi nataka nitoboe chini, msipande mlima. Na nikishatoboa chini watu watakuwa wanapita chini. Ndio mlima ni wa kwetu pale, sisi Wahehe pale ndio wa kwetu, ndio huyu mtu ametoboa. Ehe, hivi siku ikitokea tumetofautiana, anaweza akabeba mlima wa Iringa ule? Anaweza akabeba mlima. Kuna mtu anaweza akabeba mlima wetu hapa Sekenke Kumongoi tuli. Sasa moja ni mtazamo. Mimi nadhani tusigombane kuhusu mitazamo. Kama watu wenzetu wana mtazamo wa kwao, waelezee wa kwao. Sisi tunataka tuiwezeshe sekta binafsi, tuingize fedha nyingi ili fedha hizo ziwasaidie nyie wananchi wa kila siku wa kawaida. Tuongeze lango lile, lile ni lango. Bandari wala sio madini, bandari lile ni lango. Madini ukimpa mtu achimbe ataondoka naye. Akichimba anaondoka naye. Lakini lango kadri anavyoongeza ukubwa ndio anafungulia zaidi fedha nyingi zaidi. Fedha zile zikija nyingi zaidi, tutaajiri walimu wengi zaidi. Sasa hivi hatujaajiri walimu wa kutosha. Mkienda kwenye uwiano hatujaajiri wa kutosha. Tutaajiri manesi wengi zaidi. Tumeshatengeneza vituo vya afya vingi. Vingine vina nesi mmoja masaa 24. Tutaajiri wengi zaidi. Mteja ndoana. Sasa wenzetu hawa wanaokuwa wana mtazamo wao, sisi hatuwahukumu kwa mtazamo wao, ndio ni mtazamo wao, lakini wasijipe haki ile ya Mafarisayo kwamba kile wanachowaza wao ndio wako na haki sana na ndio kilicho sahihi sana. Wasemee mtazamo wao, na sisi tunasemea na tunawaambieni kwa nini tunafanya hivi. Tunafanya hivi kwa sababu tuna tatizo la ajira. Tunataka sekta binafsi ikue. Tunataka fedha zije nyingi, hatutaki kurudisha kodi ya kichwa. Mwantege ndoana. Alafu wengine tunawajua tena, wasiwaharibie heshima viongozi ambao tunawaheshimu sana. Wengine tunawajua kaugonjwa ka uchaguzi kameshafika, imbula si alulumbikane, wameshaanza ile homa ya uchaguzi. Wanajua likishafika li uchaguzi, wanalijua balaa la CCM. Wanalijua balaa la CCM. Sasa wanatumia tumia na mada zingine zingine. Tusigawe nchi, twendeni tuonane kwenye uchaguzi. Wala tusigawe nchi. Nchi hii ni ya Watanzania wote, wenye vyama na wasio na vyama. Tusigawe nchi kwa kulazimishia ili watu wagawanyike kwa maslahi ya uchaguzi. Tulieni uchaguzi ufike. Tena uchaguzi mmoja ambao unausubiri kwa hamu sana, kenali ntungelo wengawane, ni uchaguzi unaokuja. Niliona niseme hiyo, niliona niseme na hiyo kwa sababu kwa kweli haya mambo yanakuwa mengi mengi na yanawagawa watu wetu mpaka huku vijijini. Haya ni mambo ya kiuchumi, utaratibu wa uchumi. Mnaweza mkaamua serikali kuendesha biashara zote, ninyi wananchi mnakosa ajira. Leo hii hapa tukisema taasisi ya serikali, na wala serikali wala haijaishiwa taasisi, inaweza ikatumia JKT, ikatumia magereza kujenga nani zote zile mnazojenga nyinyi. Wala haijaishiwa taasisi. Lakini ikifanya hivyo ninyi wote mnakosa kazi huko. Kweli si kweli? Tumeamua kutumia sekta binafsi kuendesha uchumi, na hiyo ni falsafa ya kiuchumi.
Kama wenzetu wanataka mambo yote yafanywe na serikali, hiyo ni falsafa yao. Tukutane kwenye uchaguzi, wao wanadi hiyo, si tutanadi hii. Kwani kwa nini tuwagawe wananchi? Kwa nini tuwagawe wananchi? Tutumie vilugha vya ajabu ajabu mpaka tuwagawe wananchi? No, tusiwagawe wananchi wetu.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh. Tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi. Tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka.
Hapo sawa.
Wiper zinafanya kazi. Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pap, urahisi wa maisha.